Basi basi basi, Anthony Ruta walipima uzito asubuhi hao.
Wamepima uzito mwenyewe inspector, nimeshuhudia hapa kuna 70, hapa kuna 70.5 na hapa kuna 70.6.
Ngapi kilo? Ehe. Eh. Ndio. Oyo.
Ngoma draw, mechi ipo kesho.
Makofi mengi sana, kesho tunaliona ili pambano. Safi. Haya, anakuja sasa Anatoli, tunyanyue kwanza mikono juu. Ameshikilia bendera ya Tanzania, Mfaume kuonyesha kusha anatetea ubingwa. Wapo hapa. Haya, Umamba katoka Namibia anakuja kuchapana na Mfaume. Asogeleeni mbele, please come forward, face off each other to see if you're ready for the bout tomorrow. Mfaume anamwangalia, yeye anamwangalia. Mfaume anamwangalia, yeye anamwangalia. Anaambia utakoma wewe. Hey, kampa bodi ya tumbo. Hatari, mambo yanakuwa mazito. Anaambia wewe tulia wewe, mdomo mdomo mdomo. Haya, ngoja nianze huko, ngoja nianze huko.
Huko.
Ngoja nianze huko. Sawa. Usichomoke ukaa promoter hapa. Mimi mwenyewe si unaniona ndugu yangu. How are you, my friend? How do you see Tanzania and what do you have to tell your opponent?
Tanzania, beautiful people. First of all, I want to thank Mafia Boxing for this opportunity. Tanzania have a lot of fans, a lot of fans. I'm used to a lot of fans. I was in Russia. I was in Swaziland. This is nothing new. I'm used to big stage. That I'm. I want. Let me just give you a bit of history. I'm from Namibia, and there is a community. Let me say, in Namibia, most Namibian are Bambone, and we are originally from Tanzania. If you can make research now on the internet, you understand. So I feel I'm home. This is home, and for my guy, Mfaume is not new. He was in Namibia. I know Mfaume. He was in Namibia. He challenged for WBO Africa, and I was training my pro debut that time. So now I'm here challenging and getting a chance to challenge him. It's a great, it's good. And you know what Namibian are capable of.
Jamani, subirini kwanza. Mwenzenu kwanza ujue anaongea kwa breki, alafu nyinyi mnashangilia tu, hey, hey, kwa nini anashindwa kuongea? Lakini anaenda, lakini anachosema ni kwamba yeye ili nyomi halimtishi. Kashapigana Japani, kapigana Australia, kaona watu kibao. Lakini anasema sisi sote ni ndugu. Ukitoka Namibia unakuta Namibia ndio wao wa Tanzania, lakini Mfaume anamjua, ashaenda Namibia kapigana, anasema Mfaume cha mtoto.
Eti Mfaume, wewe unavyokujua kwa zengo lako unaweza ukaacha mtoto kweli?
Alewi. Alewa. Alebwi. Alewa. Nimemgusa tumbo lake la maharage. Huyu kesho huyu avae pempasi. Alafu ameongea kwamba mimi ananifahamu, nishacheza kwao ubingwa wa WBO na bondia namba 1 Namibia anaitwa Mika Shonena. Raundi 12 nimempiga, lakini kucheza kwao siku zote wakati wa kutoa majaji walimpa ushindi Mika Shonena, majaji wawili, mimi mmoja akanipa mimi. Kwa hiyo huyu kile kipigo cha kakake kilichompiga kwao na akampa ubingwa wa WBO, kesho ameakanyaga. Alafu kingine, umeona umati uliokuja hapa huu? Oya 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 omboi, umeona watu waliokuja hapa? Hawa wameacha kazi zao toka asubuhi saa 3 walipo nao mpaka sasa hivi. Umeona? Hawa siwalipi hata 100, hata senti 5 yao, ila malipo yao kwangu ni ushindi. Naahidi kitu kimoja, na sio nyinyi tu ndugu zangu, maana siwezi kuwaita mashabiki, nyinyi ni zaidi ya ndugu zangu. Asanteni sana kwa support na mtakuwa mchoyo wa fadhila msiposhukuru Mafia Boxing Promotion. Nimeenda kuweka kambi South Africa, Johannesburg. Nilikuwa na wenzangu kutoka Mafia Promotion, tulikuwa tunakula kuku watatu kwa siku. Tumbo lake nimeligusa kidogo tu laini, kesho kazi anayo. Kingine Ningependa kuambia, najua mabondia wenzangu mpo mnanisikiza, bondia mwenzenu, Mtanzania mwenzenu. Nafasi tuliyopata kesho tarehe 26 ni kubwa sana na itaweka historia kubwa sana. Huu mimi uhakika hawezi kumaliza. Na jina la pambano ni knockout ya mama. Hilo mimi nitaliheshimisha na ni kwa Tanzania nzima itafurahi. Ushindi wangu sio wa kwenu, ni wa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe mabondia wenzangu waliokuwepo chini ya Mafia Promotion, wakina Fadhili Majia na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Hii nafasi tulipata 99% tunacheza na mabondia kutoka nje. Kwa hiyo tuliheshimisha taarifa yetu. Kesho kuna ugeni mkubwa. Mashabiki zangu, najua kwenye ngumi mnaingia saa 2, saa 3. Kesho ngumi zinaanza mapema. Najua tiketi mnazo. Kesho mapema kuna ugeni wa Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa. Majaliwa anakuja kumwangalia Mfaume. Heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mama. Yaani hii picha ambayo ipo hapa, kwanza nampongeza huyu kameramani aliyokupiga picha. Ningekuwa namfahamu ningempata zawadi. Ni picha ambayo mtu kiangalia unakuwa na uchungu na ghadhabu, au ni mlaze sasa hivi huyu.
Oh, hatari sana. In short, what he said is that he tested your stomach, he found that you have beans. And he's saying tomorrow he will beat you until you live wearing diapers. And he's saying he's not paying these people a single cent. The payment he's giving them is the victory against you. What is your last word to him?
Talking is easy, and I want to thank the government of Tanzania that is, yeah, there's a, I understand the Prime Minister will be there, and that's a good thing. It's the development of boxing in Tanzania is a beautiful thing. The government is supporting, and I want to say to Mama Samia, I want to say, I'll give him a win. I'll give him a win to Mama, and I'll become a Tanzania citizen. I'll come stay here because I win. I win the fight. I'll come stay here. I'll become a citizen.
Hayo mimi sitayasema aliyosema, aliyesikia kasikia, ambaye hajasikia shauri lake, lakini kesho anasema anamng'oa kidevu eti Mfaume. Yeye maneno yake huyo.
Kwanza huyu kanipunguza morali na ghadhabu. Nilikuwa nataka nimpige left huku akae, lakini nimemwacha kwa sababu jina la Dr. Samia Suluhu Hassan amelitaja vizuri. Mama Samia hajui Kiswahili lakini amelitamka vizuri, ndio ponya ponya yake ya leo. Lakini kesho tutamuonea huruma, tukutane kesho Superdome Masaki.
He's saying he was going to beat you right now, but since he said Madam President's name correctly and very well, you tomorrow.
That's a good thing. Guys, show up in big number. If you know someone who is not here, must show up at the venue. We'll give you a good fight. And I'll give a knockout to Mama Samia. I thank you that I'm part of this event, and I'll become, I'm staying here and I want to join the Tanzania.
Haya, anasema na yeye anaitaka knockout ya mama, kwa hiyo atampiga huyu jamaa Mfaume Mfaume, na ke atahamia Tanzania na yeye Tanzania ili aendelee kumsupport mama. Anyway, makofi mengi sana kwake. Kesho ndio siku.
Wasiwasi kabla hujamaliza
Kati ya tatu mimi nimeongea mara mbili.
Ah, twende kaka.
Bwana, nakumbuka kuna pambano moja ilikuwa siku kama leo, lakini ilikuwa ni face off, lakini asubuhi. Lakini naipongeza Mafia Boxing Promotion. Angalia leo mabondia tulivyoendelea. Tunakuja kufanya face off, hatuvui mashati, hatuvui nguo. Ila niwaambie tu mabondia wangu, wapo wengi wamesafiri mataifa mbali. Tunapima asubuhi kama tulivyofanya. Oya, utabeta nini? Oya, nianze naye nini?
Anza naye tu.
Mbona kama alifanya figisu au Namibia nini? Kwa hiyo wanangu, kilichofanyika leo ni heshima kubwa sana kwa boxing ya Tanzania. Ina maana kwamba boxing Tanzania inaendelea. Tusapoti ngumi. Mimi naamini ndugu zangu, kesho mapema. Alafu kingine, kuna pambano moja siku kama leo nilipanda farasi. Ndugu zangu, mkaa mnamwimbia farasi anamzuka, anamzuka. Faida, faida, faida. Ukiimba nyimbo ya mfalme weka anamuweka. Kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu, mkiniamrisha nafanya. Nataka nisikie mfalme weka afu muone.
Haya, twende DJ tuwatoe hapa juu kabla kijanuka.